Tayari umeshaunganisha. Wewe Yanga tumeshinda. Maneno kidogo, pesa nyingi. Kula nyama, nyamaza. Sisi ndio Yanga.
Mchezo ulikuwaje DJ ALLY B?
Sisi ndio Yanga, tumecheza vizuri. Yaani hata una haja kuniuliza. Tumecheza vizuri sana. Kiwango ambacho sasa hivi Yanga tunacho, yaani kama FC Barcelona.
Wenyewe na Barcelona mnakaa sahani moja.
Sasa hivi tumewazidi kidogo kwa sababu tukicheza na Barcelona lazima ndio yani nasemaje? Kula nyama nyamaza.
Umehost mechi nyingi kama DJ. Mechi nyingi kama DJ umekaa hapa Benjamin Mkapa.
Yeah.
Mchezo upi umekufurahisha sana katika
Wa leo? Mchezo wa leo ni unexpected. Ni mchezo ambao watu wengi walichokitegemea sicho ambacho tumekuja kuwa prove wrong. Yaani sisi hapa ndo timu ya kwanza ya Tanzania kufuzu hapa tulipofikia sasa hivi.
Unakiri ni nusu finali ya kibabe mmecheza na mechi nzito?
Exactly, yes. Tunakiri kabisa kabisa. Yaani noma kabisa, nasemaje? Mimi sio muongeaji mzuri sana.
Watani unawaambiaje DJ ALLY B?
Watani wetu tunawaambia ya kwamba yani sasa hivi level ambayo tumewapita yani ni kama vile paka na farasi. Ndio level ambayo sasa hivi tumewapita.
Nani man of the match kwa mchezo leo kwako?
Actually mimi man of the match kwa leo ni Aziz Ki. Yes.
Alienda kuwafungulia kitabu.
Yeah, kabisa kabisa.
Super Ben,
Yeah. Kabisa.
tuimbie kidogo.
Leo ndo leo, hebu imbeni. Leo kivumbi na jasho. Leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho.
Kodi. Hii inaibia kodi. Kodi Nabi ana kodi 7 kodi. Kodi namba 1 inaitwa Magic Square. Pembe ya maajabu. Kocha wa Ufaransa wa mwaka 1984 ambaye anaitwa Pablo Martin. Umeelewa? Unaelewa sijui? Huyo maana yake huyo kocha ndo alisaidia huyo kocha ndo alisaidia Ufaransa kuwa bingwa wa Euro mwaka 84. Huyo ndo kocha ambaye alisaidia Ufaransa kucheza nusu finali na Argentina mwaka 86. Sasa pale kati pale kuna mtu anaitwa Gilles kama unamfahamu sawa? Kuna mtu anaitwa Michel Platini, rais wa UEFA. Umeelewa? Kuna mtu anaitwa Tigana, alafu kuna mtu alikuwa anaitwa Franco, wako kati. Alikuwa na viungo hao wanne. Alikuwa anapiga pila starehe, pila burudani, pila ya nasa. Ndio hii hapa. Umeelewa? Sasa ile pila akanaita pila almasi. Ndio hiyo Ufaransa ambayo ilipiga mpira mkubwa mno mwaka 84 mwaka 86. Ambayo 86 Ufaransa atoa na Argentina, Argentina za finali na Uingereza, Maradona pia goli la mkono, goli 2-1. Si umeelewa? Ile Ufaransa ile hajawahi kutokea, ilipiga mpira mkubwa mno. Sasa Nabi amesoma Ufaransa na Tunisia imetolewa na Ufaransa. Nabi amechukua ile kodi amekopi. Kaja ligi kuu Tanzania bara hapa, hata wanyanyasa mno. Sasa hiyo ni mwaibia kodi. Mngetakuwa mnilipe hela kwa sababu si mwalimu. Nakupa hiyo kodi ambayo kodi namba 1. Ana 7 kodi. Kodi namba ngapi nimekupa hiyo? Hizo zingine maana yake na kwa kipolo 6. Tafuta muda, tafuta muda. Hiyo ni password, tafuta muda, tafuta na nauli. Umeelewa? Baada ya kutokea vile Nabi akaingia na viungo wanne leo. Alivyoingia na viungo wanne, alianza na Kibangala, alianza na Aucho kama mwelewa. Azikia akamweka kama kiungo cha kuibia. Umeelewa sijui? Afu baadaye tusiakisaka kama tuingia ndani vile viungo wanne. Baadaye akaona hivi viungo hawatoshi. Mawinga akachukua mawili ambao kwa sababu hii timu kwa sababu napenda kupossess mpira. Hii timu haina tofauti na Brazil kwa kupossess mpira. Marumo, tukubaliane. Wana talent kweli, wana vipaji. Kucheza mpira ni master. Akasema sasa hawa tumeamua kuwafungua kwa mbio, imeshindikana. Akakaa kini, akaenda chumbani. Akarudi. Alivyorudi akaja na kabla jipya. Akafungua, akasema Bernard Morrison wakili msomi uko wapi? Sure Boy Master. Baba yake Sure Boy, baba yake Mbrazili, mama yake Mhispaniola. Uko wapi kiungo fundi Bamia? Simama pale. Clement Mzize. Hakuna ligi ya Tanzania msimu huu, mwaka huu, mshambuliaji yuko fiti kama Clement Mzize DJ Drogba. Nakwambia kweli, yani ana pesa, ana nguvu, ana kila kitu. Alivyoingia tu mimi nikakopa pale pale juu, nikapiga njia msalaba, nikasema biashara imeishia hapa. Pia limefunguka, Morrison anachukua wa kwanza, wa pili, wa tatu. Watu wanapanda kwenye mabega, anaingia ndani. Wakili msomi kamua mechi, kapigwa chuma hizi. Biashara tumemaliza hapa, tumeshangilia mpaka mwisho. Na nimekuambia leo ndio siku ya rasilimali furaha. Ndio leo umeona hujaiona? Watanzania wote kwa ujumla tumekanyagana, tumefly. Yanga kwenda nusu finali, aenda nusu finali. Aende nusu finali. Yanga inaenda kucheza finali na inaleta kombe. Hiyo ni burudani. Sasa tunamwambia Dr. Mama Samia, Dr. Mshika hii hapa.
Mwalimu umepagawa na maneno.
Ah basi. Sasa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Umeelewa? Baada ya utaratibu wa kutoa magoli pesa. Umeelewa? Watu wameshindwa kutetea bendera ya nchi hii. Heshima ya nchi hii. Zile mama zile pesa manake umewachukua wale watu wameshindwa kwenda nusu finali, wao kwenda kombe. Hili haina tofauti na uhujumu uchumi. Mimi kama waziri mkuu wa mashabiki, zile pesa za magoli zote za wale madunduka nitaenda kuzichukua, alafu naambia mama chukua, peleka tengeneza madawati, peleka hospitali. Kwa sababu mtu ambaye anatendea haki mpira nchini ni Yanga. Inashinda, inaenda mbele. Hawa walikuwa ni mashindano haya blaza, au mnashasahau? Hawakuchoma uwanja South Africa, hawakuloga hadharani, hawakuloga hawa watu. Kafu hakupiga dola 10,000 kwa ajili ya ushirikina. Siko katika kombe hili. Ndio maana tukasema, nilikwambia siku zile mwaka 98 Yanga ndio timu ya kwanza kucheza nusu finali kabingwa. Tukavunja rekodi hii. Miaka 25 baadaye tumevunja rekodi. Tumecheza nusu finali, tunavunja rekodi. Tunaenda kuchukua ile kombe hapa barani Afrika la CAF. Sasa wakubwa katika nchi hii ni mmoja. Yaani watu wote za jangwa la Sahara, nchi za jangwa la Sahara, mwanaume aliyebaki ni mmoja tu, Young Africa, na tutawabeba katika mabega yao. Sasa Watanzania tukaamua. Watanzania sasa.
Anambeba.
Watanzania, sikia mtani ananibeba, nimwambie Mtanzania, muona huyu mtani?
Hongera sana, hongera, hongera, hongera sana.
Huyu nimwambia ndio mtu wa kipekee katika nchi hii. Kwa sababu anakubali matokeo ya mpira yametokea na huyu anakubali kama watu wafanya makosa wasaji. Uongo kweli mtani? Hebu zungumza kwa niaba ya mashabiki wote.
Bwana mtani, kweli unataka usajili, upate usajili?
Usajili no, ila Yanga amejitahidi. Naamini sasa Yanga anaenda kucheza fainali. Na ndio kitu ambacho kinaniuma sana. Sijui roho yangu nitaiweka wapi.
Kwa hiyo hapo mtani akupe jezi. Kama inawezekana jezi.
Jezi asinipe, ila nafikiria sura yangu nitaiweka wapi.
Kwa nini usipewe jezi?
Kila nimekuja robo fainali Yanga kashinda. Nimekuja nusu fainali sasa Yanga kashinda. Yule hana uwezo wa kushinda goli tatu kule nyumbani kumfunga Yanga. Kama TP Mazembe alishindwa, huyu ataweza huyu nani? Club Africans Warabuni pale pale anakufa. Sasa huyu nani?